Habari ya kwako ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani? Asante sana kwa kuendelea kutufuatilia kile inapoitwa leo. Heshima ni kubwa na sisi pia tunathamini sana mchango wako kwetu, na ndio maana tunakuwa kila siku tunawajibika kuhakikisha kwamba unakuwa unapata ripoti nzuri ya michezo na burudani. Kwenye sports hii leo ni taarifa kutoka ndani ya Young Africans ambao imetoa taarifa kuhusiana na hatima ya wachezaji walioenda kutumikia timu zao za taifa, huku klabu hiyo ya Young Africans ikikabiliwa na mechi nzito dhidi ya CR Belouizdad ikiwa ni michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Afisa habari wa Young Africans Ali Kamwe amesema ni kweli wachezaji wengi wa Young Africans wapo kwenye vikosi vyao vya timu za taifa na hawapo na wachezaji wenzao kwa hivi sasa, kwa maana kwamba wamebakia wachache kambini, ila asilimia kubwa ya wachezaji tayari wamekwisha ondoka. Young Africans wenyewe wanategemea kuondoka hapa Tanzania tarehe 22 kwa ajili ya kwenda kuwavaa CR Belouizdad. Kwa hiyo hawa wachezaji ambao wameitwa kwenye timu zao za taifa watahakikisha wanapambana ili tu mechi dhidi ya CR Belouizdad wawepo. Kumbuka kwamba Young Africans ni moja kati ya klabu ambayo ina wachezaji wengi wanaocheza timu za taifa kwa maana ya wachezaji wa Tanzania na hata nje ya Tanzania kama Djigui Diarra, Aziz Ki na wachezaji wengineo wengi. Kwa hiyo ni kwamba Yanga kocha atahitaji kuwaunganisha wachezaji pindi tu watakapokuwa wamerejea na kuwaweka kwenye mizani au mzani mzuri ili tu kuweza kufanya teamwork iwe kubwa zaidi. Mwisho wa siku ni kwamba Young Africans wanakwenda kushiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika wakiwa ni moja kati ya timu zenye vikosi bora kabisa barani Afrika. Ndiyo maana wamepata nafasi ya kuwania tuzo ya klabu bora ya msimu wa mwaka 2022-2023. Unaona, kwa hiyo ukiangalia hata kwa hivi sasa bado unakuta mwendelezo wao ni mzuri kabisa kwenye mechi ambazo wamekuwa wakicheza. Lakini pamoja na hayo, mechi dhidi ya CR Belouizdad itakuwa ni ngumu sana na wanahitaji kujipanga. Kumbuka kwamba Belouizdad wenyewe watakuwa nyumbani na hawatakubali kupoteza mechi hiyo kwenye ardhi ya nyumbani. Watakuwa na mashabiki wao, watakuwa kwenye uwanja wao. Kwa hiyo kupata pointi tatu kwao itakuwa ni kitu cha msingi sana, na Young Africans wenyewe kupata sare na au pointi tatu itakuwa ni faida, kwa sababu wakija Tanzania wataweza kuangalia namna gani wanapambana ili kuongeza gap la point. Lakini kama watapoteza kwenye mechi ya kwanza, kwa namna moja ama nyingine inaweza ikachora ramani mbaya kwenye mechi zinazofuata.